Nataka niseme hivi, kama unakwepa maombi, kutimia kwa maono usitarajie kabisa. Usitarajie kwamba maono yatatimia kama unakwepa maono. Usitarajie utapata mafanikio kama unakwepa maombi. Usitarajie kwamba utakuwa mwenye kuzaa matunda kama unakwepa maombi. Maombi yana umuhimu mkubwa sana ili kwamba mambo yatimie. Hautakiwi kukwepa maombi. Bwana Yesu atusaidie sana katika jambo hilo. Nimesema hivi, bila maombi zile ahadi za Mungu ambazo unaelewa kwamba umeahidiwa zitaishia tu kwenye ulimwengu wa roho na hazitatimia. Ndoto zitaishia tu kwenye fikra zako, kwenye maandishi na nini, haziwezi kutimia. Lakini kuna wakati ambapo inatokea kuna vitu vinazaliwa kwenye maisha yako halafu havidumu. Lakini kuna wakati ambapo kuna ndoto ambazo zinakufa kabla hazijatimia. Hiyo ni miscarriage. Ni kama kiumbe aliyekuwa na mimba, lakini na mimba ikatoka kabla kiumbe kile hakijakamilika na kuzaliwa kwa namna ya kawaida. Hayo ni mambo ambayo yanaweza katokea bila maombi. Tusipokuwa na maombi, hali za namna hiyo zitatokea kwenye maisha yetu. Sasa tuangalie faida nne za maombi. Faida ya kwanza ya maombi ni kuisha usikivu wa kiroho, spiritual sensitivity. Uwezo wako wa kuona, uwezo wako wa kusikia, uwezo wako wa kutambua, kule kuelewa mambo ya rohoni, kuelewa unaposemeshwa na mbingu, uwezo wako unahuishwa na maombi. Kwa hiyo mstari wa 22 tunaambiwa kwamba Danieli akiwa kwenye haya maombi alipewa akili apate kufahamu. Alipewa akili apate kufahamu. Kwa hiyo mstari wa 22. Tunatakiwa kujua kwamba kuzaa matunda ni matokeo ya ushirikiano kati ya uungu na ubinadamu. Sio Mungu pasipo wewe na sio wewe pasipo Mungu. Lakini ni uungu na ubinadamu wako kwa pamoja vinaposhirikiana ndipo matokeo yanaonekana. Kuzaa au ile kuwa yani kule kuwa productive. Kwa productivity is a result of divine plus human. Unapokuwa na ushirikiano kati ya divine and human, hapo huo ushirikiano ndio unasababisha hali ya kuzaa matunda. Sasa kwa mazingira hayo ni muhimu sana kuwa na mawasiliano. Ni lazima kuwe kuna mawasiliano. Hakuna ushirikiano wote ule bila maelewano. Kuwa na mawasiliano yenye kuelewana. Si mnanielewa eh? Ni lazima lugha, yani muelewane lugha. Haiwezekani hata business partners lazima wawe na lugha ambazo wanaelewana wao. Wameamua kufanya biashara kwa pamoja. Kuna mikataba unaweza ukaitengeneza, kuna makubaliano unaweza ukaitengeneza, kuna masharti unaweza ukayaweka, kuna namna ambavyo wao watakuwa wanawasiliana kwa kuelewana ili mambo yaende, wapate matokeo yale ambayo wameyakusudia. Sasa hauwezi ukawa mwenye kuzaa matunda kama hautakuwa na ushirika na uungu, na ushirika wetu na uungu ni pamoja na kupokea maelekezo, ni pamoja na kupokea uwezesho. Kwa tunapokea maelekezo na uwezesho, kuna vitu havitatokea bila wewe kusikiliza maelekezo kama mbingu zinasemaje na kuyatekeleza yale maelekezo, alafu ndipo hivyo vitu vilivyokusudiwa viweze kutokea. Niwashuhudia hapa kwamba nilikuwa nimeandaa ada, maana si ndio hivyo, nisema sasa tuna mambo mengi, badala ya kanisa kuanza kuchanga kwamba zinahitajika 500,000 ada ya masomo yangu, Kwa hiyo nikaazimia tu kwamba nitaitumia neema ya zawadi ya CMF kiasi kitakachopatikana. Namshukuru Mungu, kiasi ulichonipa kilikuwa kinatosha. Maana ada ni 500,000 na kiasi nilichokipata kilikuwa ni 700,000. Kwa hiyo hata nilipochomoa hela kidogo nikawapa wenzangu kidogo, na hata hapo niliweza kutoa na zaka kwa kile ambacho kimenibakia, bado 500,000 ilikuwa inabakia. Sasa nimepewa Jumapili kama leo, sikurudi nyumbani, nililala hapa hapa ofisini. Usiku wa kuamkia Jumatatu, wakati namlilia Mungu sasa kwa ajili ya maadhimisho. Fedha nyingi zinahitajika, kiasi kinachopatikana ni kidogo, yani ahadi tu zenyewe hazijafikia lengo. Hatujaanza kukusanya hela, lakini ahadi tu zenyewe hazijafikia lengo. Sasa namlilia Mungu, tena muujiza. Mungu nataka milioni 3, nataka milioni 3, tena muujiza, tena muujiza, tena muujiza, tena muujiza. Roho wa Mungu akanisemesha, toa hizo hela ulizonazo. Maana nilikuwa nazo hapo kwa ofisini. Yaani unajua kibinadamu nilikuwa very strict. Usiniambie chochote kile. Maana I am determined, yani nimeamua kwamba nataka kusoma. Nimeamua na sitaki chochote kile kinikwamishe. Kwa nilipopokea zile mahitaji nilionayo ni mengi. Lakini nikasema hii, yani kukicha tu kesho ninaenda kuingiza kwenye akaunti ya chuo. Ili ni vurugu hizi zikiisha, mambo haya ya maadhimisho yakishaisha tu, mimi tayari ada ilishalipwa na naanza masomo bila stress. Sitaki stress. Kwa nilikuwa very strict. Sasa Roho Mungu aliposema na mimi kwamba nitoe hiyo hela, niligombana kidogo. Sidhani kwamba ilikuwa tu rahisi kwa sababu ubinadamu unakuwepo. Kwa sasa Mungu itakuwaje? Je, usipotokea muujiza, isipotokea ile nyingine, kusema kwamba sasa nilipoona kuna ule msisitizo, na kwa sababu nilikuwa sasa niko kwenye maombi, nguvu za Mungu zimenishukia, kuna hiyo nayoita sasa spiritual sensitivity, ule umakini, ule usikivu wa kiroho. Maana yake kuna namna ambavyo ubinadamu umekuwa suppressed. Yaani ule ubinadamu ni kama umedhibitiwa, alafu roho yangu ina uwezo wa kusikiliza. Kwa hiyo nilipojioji tu taratibu rohoni mwangu nikathibiti, maana nikataka sasa nijue hivi hii sauti inatoka ni kwa Mungu kweli au ni wazo langu tu la kibinadamu. Maana kama ni wazo langu tu, Mungu hata nisaidia kwenye hili, nitapambana mwenyewe. Ila kama ni yeye mwenyewe Mungu, basi yeye mwenyewe Mungu atatafuta, yeye anajua ufumbuzi utakuwaje. Kwa hiyo ndani yangu nilipopata uthibitisho kwamba ni Mungu anasema na mimi na wala sio akili zangu mwenyewe, nikasema Mungu nipo tayari. Yaani saa hiyo hiyo nikatisha maombi, nikazichukua hela zilipo, nikaziweka kwenye bahasha ambayo nikaandika kabisa, yani nimeziandaa. Yani ingekuwa mtu wa kumkabidhi yupo, saa hiyo ningeweza kukabidhi. Lakini kwenye akili zangu ilikuwa tayari nimeshaziondoa, nimezihamisha kutoka kwenye ada ya chuo kwamba sasa hiyo fedha ipo kwa ajili ya maadhimisho. Alafu nikaisikia amani. Nikamshukuru sana Mungu, nikaendelea na maombi mpaka nahitimisha kunapokucha, yani nina amani na nina furaha. Nikaandika ile message, nilikuwa niko very excited. Yaani sina wasiwasi kabisa. Na hilo nalo pia niliomba, ni maelekezo niliyopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila sadaka utaitoa alafu utatangaza kwamba nimetoa. Lakini hiyo nilifanya vile, na huyo aliyeniambia nifanye ndiye aliyenielekeza kwamba sasa hili uliandike liwe wazi. Kwa nini? Kwa sababu nishawatangazia watu ya kwamba hakuna stress tena ya ada. Ni kitu ambacho ishakuwa. Sasa ikionekana nimezitoa alafu kesho nikakutwa nikakwama ada, sasa kwani kuna shida gani? Si nishasema ada imeshapatikana. Hata simu kama ungenisamea, kwa sababu mchungaji na maana huwa hasimamii kauli yake huyu. Anasema hivi lakini hasimamii kauli yake. Kwa hiyo ili kuondoa kesi hizo, Roho Mungu akanipa maelekezo kwamba hili niliweke wazi. Halo. Jamani, sasa nasoma sisomi? Na sidaiwi ada kwa taarifa yako.
Amen.
Na ada ililipwa nadhani kama siku mbili tu baada ya mimi kuitoa ile. Yaani kabla ya maadhimisho ile hela ada ilirudi na nikaiweka kwenye akaunti, ila nilipewa maelekezo kwamba nisiseme kitu. Aliyetumwa na Mungu kuileta aliniambia kwamba mchungaji, Kimya, kwa hiyo sikusema kitu, lakini nikamshukuru Mungu. Sema sasa nisingemtii Mungu, hii 500,000, hii 600,000 hii ambayo imesaidia sana kwenye maadhimisho, manake ni stress zingeendelea kwenye maadhimisho wakati kuna 600,000 ambayo ingeweza kufanyaje, kuboost. Si unaona? Kwa sasa maombi yanakufanya uwe spiritually sensitive. Kuna vitu vingine ni vigumu sana. Ni vigumu sana. Lakini ukiwa ni mtu muombaji, nafika mahali wewe sasa utakuwa unawasiliana na Mungu katika ulimwengu wa roho kwa wepesi zaidi. Kuna maelekezo utakayoyapata unapokuwa kwenye chumba chako cha maombi. Unapata maelekezo ambayo ukiyatekeleza kwa uaminifu unayaona matokeo. Kwa vile vitu ambavyo vingebakia kwenye ahadi tu, kwenye ulimwengu wa roho vitimii, vitatimia kwa sababu kuna hatua fulani ya imani umeichukua baada ya kupata maelekezo yaliyopatikana kwa sababu wewe ni mwombaji. Sina maana kwamba maelekezo yote utapata unapokuwa kwenye maombi. Lakini mtu mwombaji ndiye ambaye pia anaota ndoto za kimungu. Hello? Mungu atasema nawe kwa njia mbalimbali, sio lazima uisikie sauti unapoomba wakati huo huo. Lakini tu kwa ujumla mtu mwombaji ni mtu ambaye Mungu anaweza kusema naye kwa njia mbalimbali na akamwelewa na akatekeleza hayo anayoelekezwa na Mungu. Lakini faida ya pili ya maombi ni kuimarisha misuli ya imani. Kuimarisha misuli ya imani. Unakuwa ni risk taker. Inahitaji imani kufanya vitu ambavyo sio salama. Kwa mimi kutoa ile 600,000 ambayo ilikuwa sasa ni ada, kuitoa hela ile ilikuwa ni kuriski, ni kuhatarisha. Ina maana nilikuwa nimekwisha kuondoa usalama wangu wa kwenda chuo. Ina maana ile possibility, yani ule uwezekano wa kushindwa kwenda chuo ulikuwa umeshatengenezwa. Nilipopata ile hela ilikuwa nimepata uthibitisho wa hakika, kwa sababu siwezi kupokelewa chuoni bila kulipa ada. Nilipoiondoa ile hela ambayo ndio ningetakiwa nipe ada, maana yake ilikuwa nimehatarisha uhakika wa mimi kusoma. Kwa hiyo ile ni risk taking. Kwa mtu muombaji ni mtu ambaye Mungu kupitia yale maombi, kupitia maombi anapokea neema ya kumwezesha kuwa ni mtu wa kutake risk. Lakini anakuwa na neema ya uvumilivu. Kuna vitu havitokei kwa haraka, vinataka uvumilivu. Kuna maumivu ambayo ni lazima uyavumilie. Na maombi hayo yanaachilia pia neema ya kusubiri. Kuna vitu ambavyo vitokei kwa haraka, vinatokea kwa wakati ambao ni tofauti na matakwa yako. Wewe ungetaka mambo yatokee leo, lakini mambo yatokee leo yanatokea kesho, yanatokea kesho kutwa, na kutokea mwaka ujao. Yanatokea kwa wakati wa Bwana. Biblia inasema kwamba Mungu hawai wala hachelewi, lakini neno hilo ni rahisi kulisema kuliko kuli experience. Bwana Yesu atusaidie sana. Iliyo mara nyingi Mungu huwa anaacha fumbo, hasemi. Unapoanza kuomba na inawezekana unapata ufunuo kwamba Mungu anakwenda kukutendea hili na hili, utakuwa hivi na hivi na hivi. Anaweza sikwambie kwamba itapita miaka 5. Anaweza sikwambie kwamba itapita miaka 10 ili hayo yatimie. Yusufu hakujua zile ndoto zitatimia baada ya miaka mingapi. Hakujua. Kwa hiyo unapoonyeshwa vitu ni kana kwamba vinatimia wakati huo, kumbe kuna wakati, kuna muda unaopita, na huo muda unahitaji sasa uvumilivu wako ili usipoteze mwelekeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Maombi yanakusaidia kubakia optimistic. Optimism ni ile hali ya kuwa na mtazamo chanya, fikra chanya, matumaini chanya, hata kama mambo hayaeleweki, lakini unabakia mtu mwenye matumaini. Ni kinyume cha hali ya kuvunjika moyo na kukata tamaa. Maombi yanadumisha amani na furaha. Lile neno linasema kwamba furahini katika Bwana siku zote, na Satani anasema furahini. Neno hilo linatimia kwa wepesi kwa mtu ambaye ni mwombaji. Nimepitia kwenye mazingira magumu sana ambayo zipo nyakati ambazo ikitokea tu nimepunguza viwango vya maombi, Ninaona nimebeba mizigo imenilemea na ambayo ni kama vile ninakwenda kuharibikiwa baada ya muda sio mrefu. Lakini dawa sasa ambayo nimekuja kujifunza, sio mara zote kwamba ni kupata ufumbuzi wa hayo matatizo au changamoto au magumu unayopitia, lakini unachohitajika ni neema zaidi ya kukuweza kuyastahimili. Sasa maombi yanachochea hiyo neema, uwezo wako wa kustahimili. Unaweza ukabakia mwenye amani, ukabakia mwenye furaha, ukabakia mwenye matumaini wakati unapitia mambo magumu sana. Kwa kama unapitia mambo magumu, dawa mojawapo ni kudumu kwenye maombi. Uwe mwombaji, uwe na nyakati za kufunga, yani na maombi yale ya daima kila siku. Maana sasa kuna yale maombi ya zimamoto, kwamba mtu labda mambo yamemfika shingoni magumu, ndipo sasa anaweza kaomba na alafu anaacha. Hapana, lakini kinachohitajika ni consistent prayer, ni maombi endelevu, yani maombi iwe ni sehemu yako ya maisha ya daima. Kwa maombi yanakuenergize, yanaachilia neema, yanasababisha upokee neema kutoka kwa Mungu. Utawezeshwa kubakia kuwa mtu mwenye amani na furaha licha ya lolote lile. Namba tatu, utabakia maombi yanakuwezesha kuwa na nguvu ya kubakia kwenye lengo. You stay focused. You stay focused through prayer. Sasa kubakia kwenye lengo ni dhihirisho mojawapo la kwamba wewe ni mtu ambaye ni thabiti kiimani. Lakini unapoyumba kiimani hauwezi uka stay focused. Sasa mimi nyumbani kwetu, si niiteje, si niongee kwa lugha ya namna gani? Nimezaliwa na kukulia kwenye mazingira ambayo sijaishi vijijini kabisa na sio kwenye miji mikubwa. Ila tu sasa kama ni ukubwa wa mji umeendelea, maana yake mji wa Vwawa sasa hivi ni makao makuu ya mkoa mpya wa Songwe. Ndipo nilipokulia. Lakini enzi hizo nikiwa mtoto kalikuwa ni kamji kadogo tu. Na nilikuwa na fursa wakati fulani hivi ya kwenda kijijini walikozaliwa, yani wanakotokea baba na mama, huko kwa bibi, si kwa babu. Na kwenye hako kamji kadogo ilikuwa ukitoka kidogo tu unakutana na mapoli tu, mapoli. Ni yani ni maisha sasa ni vijijini. Kwa hiyo ni kamji tu ambapo sasa ukitoka tu nje ya huo mji unakutana tu na vijiji na mapoli, mashamba hivyo. Sasa mimi kama ninavyosema ni kama wa mjini hivi, kuna vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sina uwezo navyo ambavyo ni vya wana uzoefu mkubwa watoto waliokulia kabisa kijijini kabisa typical. Miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa natamani na ninawatamani hao vijijini ambavyo mimi nilikuwa uwezo wangu yani sina uwezo navyo ni kuwinda ndege, vinyuni. Sasa nikampata bwana mwalimu akunifundisha kuwinda vindege. Kwa naenda vichakani mapolini, akawa ananifundisha namna kwanza ya kuvizia vindege na namna kulenga shabaha ili kuvipiga. Sasa kimojawapo ndio hiyo inaitwa focus. Kuna namna ambavyo unamvizia ndege kama pale, yani macho yako usiyapoteze huku na huku, yani wewe unamvizia huyu tu ndege, alafu wewe unajificha mahali ambapo ikifika tu mahali ametua pale, ndio sasa unalenga shabaha. Ukijitikisa tu akishtuka anaruka kabla hata jiwe halijamfikia. Sasa na lenyewe kumbe linataka uzoefu. Ananifundisha, lakini nilifanikiwa kupiga ndege mmoja, na huyo mmoja na yeye akapotelea porini. Maana ni kwenye kichaka, nilivyomtumbua hivi akatoka Kwenye vichakani huko, tafuta na kutafuta sikumuona. Baadaye nikasema hii biashara mimi siwezi nikaachana nayo, nikasema niwaachie wenyewe. Yaani kubakia kwenye lengo. Sasa anyway, hiyo ni tafsiri tu kwa hao wawindaji. Lakini kwenye maisha kwa ujumla kuna vitu hauwezi ukavipata kama usipobakia kwenye hiyo focus kwa muda wa kutosha. Kama unakitaka kitu, lazima fikra zako zibakie kwenye hicho, akili zako zibakie kwenye hicho, uwekezaji wako wa nguvu, uwekezaji wako wa pesa, uwekezaji wako wa maarifa. Kama ni kusomea, unasomea kwa ajili ya hicho. Kwa hiyo unawekeza nguvu zako, unawekeza akili zako, unawekeza vipaji vyako, unawekeza rasilimali zote ambazo zipo ndani ya uwezo wako ili ukipate hicho kitu, maana ndicho lengo lako. Kama umemfuatilia kuku, mke wangu mimi ni mfugaji wa kuku. Mara nimefuga mara sijui wa kienyeji, mfuga mara broiler, mfuga mara sijui wale wanaitwaje wale wengine? Broiler na nini, yani mpambanaji sana kwenye ufugaji wa kuku. Sasa anajua vizuri haya. Nikizungumza habari za kuku yeye anajua vizuri zaidi, na nyinyi mnaofuga kuku. Kuku wa kienyeji huwa unataga mayai alafu unafika wakati wa kuatamia, si ndio? Yes. Ukifika wakati wa kuatamia, sasa sisi tunafahamu kwamba kuku anatamia kwa siku 21, si ndio? Ni wiki 3 ndipo na yale mayai yanaanguliwa. Kuna kuku ambao huwa anatoa mayai viza mengi zaidi kwa sababu habakii kwenye mayai kwa muda wa kutosha. Lakini kuku anayeangua vizuri vifaranga ni yule ambaye anabakia kwenye mayai kwa muda wa kutosha. Na kama unafuatilia maisha ya kuku anayeatamia ni sawa na maisha ya mtu aliye kwenye mfungo. Siku 21 ambazo tunaingia kwenye mfungo, si kwamba hatutakula kabisa. Tutakula mlo wa jioni, tutapata na maji, lakini kuna milo tutaiacha, tutaacha breakfast, tutaacha si lunch na nini. Kwa hiyo ina maana tunaunyima mwili na hata uzito unaweza ukapungua. Kuku anayeatamia, kama ukisema sasa umchukue umuuze ili akaliwe nyama, hakuna atakayekubali kumnunua. Anakuwa mwepesi, amedhoofu. Lakini yeye hajali, hazunguki zunguki huko muda mrefu kutafuta chakula. Kama kuna starehe zozote zinapatikana nje ya kiota chake cha kuatamia pale, anapuuza starehe zote hizo. Wakati huo lengo lake ni moja tu, kuyatamia haya mayai mpaka yatakapototolewa. Na kuna kuku ambaye huwa anajipaga mpaka siku za nyongeza, siku 21 zimefika na kuna mayai hayajaanguliwa bado, anajipa muda wa nyongeza ili kumalizia yale ambayo bado hayajatotolewa. Kuku wa namna hiyo ni sawa na mtu ambaye ana maono na anataka maono yatimie. Huyu mtu ni lazima awe focused. Lazima awe focused. Ni lazima uwekeze nguvu zako kwenye hicho ambacho unataka utimize. Hata kwa kanuni za kawaida tu za maisha haya, kwenye mafanikio, hata kwenye ulimwengu wa biashara, ulimwengu wa siasa na kadhalika, wanaofanikiwa ni watu wale ambao wana focus. Wako focused. Unakuta mtu anapambana kuwania nafasi fulani hivi na ana historia ya miaka mingi, anafeli, anafanyaje, anawekeza fedha, ni muda na nini, mpaka atimize malengo. Hakati tamaa kirahisi. Anaweza akakubali mengi yampite, akose kile, akose kile, akose kile, lakini anachotaka tu yale malengo yake yatimie. Bwana Yesu atusaidie sana. Una maono gani? Una ndoto gani kwenye maisha yako? Najua unayo ya kwako binafsi, japo labda ya kifamilia, lakini hebu tuzungumzie habari za maono yetu kama kanisa, kama TOC. Unapozungumza habari za kwamba kanisa linatakiwa likue, Liongezeke kiidadi, liongezeke kimapato, liongezeke uwezo wake wa kutekeleza mambo, liwe na uwezo wa kupanda makanisa, tupande makanisa mengi, kanisa liwe na uwezo wa kufanya yale, kufanya yale, kama ambavyo tumekuwa nayo maono. Wewe je, una mtazamo gani katika hayo? Unao mzigo moyoni mwako kwamba hayo yatimie? Halo. Ukiwa na focus, kuna wakati ambapo utakubali kujinyima muda wa kulala usingizi. Ndio maana kuna wanaojilazimisha badala ya kulala anakesha kuomba. Nawashukuru sana waombaji hapa TOC. Najua sote kwa ujumla wetu tunaomba, lakini nafahamu kuna wale ambao suala la kuomba wamelichukulia uzito mkubwa zaidi na wanalipa gharama kubwa zaidi kwa ajili ya maombi. Wapo tayari kufanya mikesha, napunguza muda wa kulala. Wapo tayari kukubali wakose lile, wakose lile, wakose lile ili wapate muda wa maombi. Sasa maombi yanakuwezesha wewe uwe na hiyo neema ya kudumu kwenye hiyo focus. Maana kwamba hautaondoka kwenye hilo lengo bado tu, hata kama mambo hayatimii kwa muda ule ulioutarajia. Utaendelea kusubiri, utaendelea kuwekeza, utaendelea kuomba, utaendelea kufanya kila jitihada, utaendelea kulipa kila gharama mpaka hatimaye ndoto ziweze kutimia. Mpaka hatimaye ndoto ziweze kutimia. Na kuombea neema ya Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya kubakia kwenye focus. Na kuombea neema ya kubaki kwenye focus. Haleluya. Kama ni mfanya biashara, unatakiwa sasa ujiconnect, maono yako uyaconnect na maono ya kanisa. Kwa sababu unaposema kanisa, jamani, si ni sisi watu ndio kanisa. Kwa hiyo maono kwenye biashara, maono kwenye masomo, maono ya kihuduma, maono kwenye mambo ya ndoa na familia, hayo yote uyaconnect na maono ya kanisa. Kwa sababu mafanikio yako kwenye hayo maeneo mengine yana mchango kwenye mafanikio au utimilizo wa maono jumla tulionayo kama kanisa. Mungu akikufanikisha kwenye uchumi, nguvu ya uchumi itawezesha kutimia kwa maono haya. Mungu akikufanikisha viwango vyako vya imani, viwango vyako vya kiroho vikapanda, viwango vyako vya huduma vikapanda, utakuwa na mchango chanya kwenye kutimia kwa maono ya jumla ambayo tumepewa. Kwa hiyo ni muhimu sana. Bwana Yesu atusaidie. Tusipuuze maombi, tukubali kulipa gharama ya maombi, kwa sababu maombi yanatupa neema ya kubakia kwenye lengo. Lakini jambo la mwisho, kupitia maombi unapata neema ya kujidhabihu kwa viwango vikubwa. Kujidhabihu, to sacrifice. To sacrifice. Niliweza kuitoa hela ile kwa sababu ya neema iliyoachiliwa kwangu, imani ikapanda, yani viwango vyangu vya kumwamini Mungu. Na nikachukua hatua hiyo ambayo ilikuwa ni riski kwa sababu ya maombi. Kwa hiyo ukiwa mwombaji, maombi yanasababisha uweze kupokea neema ya kujidhabihu kwa viwango vipya. Sasa huko kujidhabihu kunahusisha maisha yako kwa ujumla. Kutoa muda wako, nguvu zako, ujuzi wako, pesa zako, mali zako, chochote kile. Chochote kile. Itafika mahali ambapo hakuna kitu unachoweza kumzuilia Mungu. Hakuna. Maana maombi yamechochea imani. Maombi yamekufanya uweze kuwa msikivu, umesikia maelekezo kutoka kwa Mungu. Maombi yamekuwezesha, yamekupa wewe neema ya kufanya hata maamuzi magumu. Ukishakuwa na uhakika tu kwamba hili ni Mungu amenielekeza nifanye.
Unasema Bwana anajua yeye mwenyewe Mungu. Wewe unatekeleza tu kwa kumtii Mungu, lakini haujipi muda wa kuchanganua sana kwa kimantiki. Maana ukitumia sana logic kuna vitu hauwezi kuvifanya katika ufalme wa Mungu. Hello. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatuwezi kupata matokeo makubwa bila kujidhabihu. Niseme hapa kwenye kujidhabihu na kuombea ya kwamba uwe na utayari wa kujidhabihu. Wana TOC tujidhabihu. Hebu volume niongezee kidogo, niongezee kidogo volume. Niongezee kidogo volume. Wana TOC tujidhabihu. Kuna vitu havitatokea kama hatutajidhabihu ipasavyo. Makanisa ambayo wamefanya mambo makubwa sio mara zote kwa sababu wana uwezo mkubwa, ila ni kwa sababu wana imani kubwa. Ni watu ambao wameamua kujidhabihu. Bwana wasimulia ambacho kilitokea kwa rafiki yangu wa Songea, mtumishi wa Mungu, vile ambavyo walijenga kanisa kubwa. Alikuwa na watu wachache sana wenye uwezo wa kawaida sana, lakini akaanzisha ujenzi unaohitaji zaidi ya milioni 500 na jengo lilijengwa. Yeye mwenyewe alisacrifice, alikuwa na gari uza, mara na kiwanja uza, mara na nini uza. Yeye alikuwa anafika mahali mchungaji, ikiwa tu watu ukimpa zawadi ya kiatu anauza ni ile ujenzi. Ukimnunulia nguo nzuri anauza kwa ya ujenzi. Yaani alikuwa kama vile kama amechanganyikiwa fulani hivi. Unaona? Sasa roho ile ya kujidhabihu ikaingia kwa washirika. Wakawa wanachukua wakati fulani mkopo, wanatoa mchango kwa ajili ya ujenzi. Sasa mwisho wa siku asilimia kubwa ya fedha ilitoka nje ya wao washirika kuliko waliotoa wao, lakini Mungu aliruhusu hiyo nyingine itoke nje baada ya wao kujitoa kikamilifu bila kujibakiza. Usitarajie Mungu alete msaada toka nje kama hujajikunguta. Unajua maana kukunguta? Labda pengine hiyo lugha sijui kama ni mahali pake. Yaani kama ingekuwa, yani kukunguta ni kama vile wewe ungekuwa unaunga kwenye kiroba. Unaona? Ule unga umeutumia, umefika nusu, umefika robo tatu, umebakia robo, umebakia baadaye tumebakia tu unga kidogo. Mungu anataka yani ukungute kabisa. Usibakize. Yaani kunguta kabisa, unakunguta kabisa hivi, yani hakuna kinachobakia. Miujiza mingine huwa inatokea baada ya kutoa kila ulicho nacho. Umejikunguta kabisa, umetoa mpaka senti ya mwisho. Ndugu zetu wa Heaven Gate, wewe fuatilia tu stories zinazoendelea hapo. Unaweza kusema kwamba unajua wale wana uwezo ni sawa, inawezekana wapo wenye uwezo sawa. Lakini je, ukiambiwa kwamba kuna watu pale wanachukua mikopo, wanachukua si milioni 5, milioni 6, milioni 10 mkopo benki, alafu anatoa mchango ili ujenzi uende kwa haraka, alafu yeye endelee kulipa mkopo kidogo kidogo. Ukiambiwa hivyo utasemaje? Utasema ni kwa sababu watu wana uwezo au ni kwa sababu ni watu ambao wameamua kujidhabihu? Kuna wakati ukitaka Mungu atende kwako, jifunze kwa wale waliotendewa kwamba wamefanyaje, ni gharama gani waliolipa. Usione vya leo unaambiwa kwamba nimefanyaje. Zipo kanuni ambazo usipozitimiza usitarajie kwamba kuna chochote cha maana kitatokea kwako. Mungu aliponiambia nitoe hela ile, maana yake alikuwa anataka aone how serious I am. Niko serious kiasi gani. Na maana ningejihurumia muujiza usingetokea. Unaona? Sasa na baadhi yenu najua mlijitoa sana, mjidhabihu sana. Nini kinahitajika? Ni mahema, toa. Nini kinahitajika? Ni viti, toa. Nini kinahitajika? Ni pesa nilizonazo ndio hizi, toa. Nini? Yaani ni hivyo kwenye tukio lile. Na nilisema hivi ya kwamba tusikubali kurudi chini. Kuna mahali ambapo Mungu ametufikisha. Sasa hapo tulipofikia hapo tunatakiwa kuendelea kwenda juu zaidi. Haleluya. Maana tumemwamini Mungu ya kwamba haya ni majira ya kuinuliwa kwetu. Ni majira mapya ya mafanikio.
Ni majira mapya ya kuinuliwa, ni majira mapya ya kuona matendo makuu ya Mungu, ni majira mapya. Lakini uhalisia wake ni lazima tulipe gharama, tukubali kujidhabihu.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Na nataka niseme hivi ninapokwenda kumalizia ujumbe. Baraka zako, ili nimekwisha kusema ila sasa narudia tena kwa kukazia. Baraka zako na mafanikio yako binafsi, baraka zako na mafanikio yako kwenye eneo lolote lile, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye familia yako, iwe ni kwenye masomo yako, iwe ni kwenye ajira yako, iwe ni kwenye biashara yako, iwe ni kwenye huduma yako, chochote kile, baraka zako, mafanikio yako ni connected na mafanikio ya kanisa la Bwana.
Amen.
Yale ambayo Bwana anataka tuyatimize, ni lazima tuunganishe nguvu zetu. Kila mmoja wetu awe na uradhi wa kujidhabihu, yaani ujitoe bila kujihurumia. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, kuanzia sasa hutaona mazingira yakiwa machafu. Sio kila kitu kinataka fedha, lakini kuna vingine vinataka muda, vingine vinataka tu nguvu tu. Unaweza kusema mimi ningekuwa na hela ningetoa sana sadaka, tungejenga, tungefanyaje? Hauna hela, lakini kuna vinavyohitaji, kuna ambavyo havihitaji hela. Vinataka tu utashi wako wa kwamba ninaweza nikatumia muda wangu fulani na nguvu yangu fulani na vipaji fulani nilivyo navyo, vitu fulani vikatokea katika nyumba ya Mungu. Na Mungu anaweza akaanza kukujaribu katika hivyo vidogo ambavyo umeshakabidhiwa kabla vile unavyovitarajia havijaja. Aone uaminifu wako katika hayo madogo. Ukiwa mwaminifu katika madogo, utaaminiwa katika makubwa. Yatakuja na yenyewe kwa wakati wake, lakini utajaribiwa katika haya madogo. Ni maombi yangu ya kwamba mwana TOC uwe ni mtu wa kujidhabihu.
Amen.
Haleluya. Na kama unaona kuna ugumu, maana kuna ushindani kati ya mwili na roho. Naposoma Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 16 kuendelea, hapa anasema basi nasema enendeni kwa roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Sasa tamaa za mwili zimetajwa pale kama matendo ya mwili, lakini kwa ujumla wake ni ile msukumo, ni yale matakwa ya asili yako ya ubinadamu, asili ile ya dhambi. Ubinadamu unataka nini? Lakini Mungu anataka nini? Roho wa Mungu anataka kuongoze, akutie kwenye kweli yote, uyafanye yaliyo mapenzi ya Mungu. Lakini matakwa ya ubinadamu ambayo yana asili ya dhambi ndani yake yanakuvuta kwenye mwelekeo ulio tofauti. Biblia hapo inasemaje? Yanasema kwamba kumekuwa na huo ushindani, lakini sisi tunatakiwa tuenende kwa Roho. Puuza matakwa ya mwili, puuza matakwa ya mahitaji ya kibinadamu yanayopingana na mapenzi ya Mungu. Unatakiwa uenende kwa Roho, kwa maana kwamba unatakiwa utii, ukubali kuongozwa na Roho, ukubali kumtii Roho, ukubali kila ambacho Roho Mtakatifu anakuamuru, anakuagiza ukifanya.
Amen.
Hapo ndipo penye siri ya mafanikio yako. Jamani, wangapi wanataka kufanikiwa sana? Wangapi ambao wanataka maisha yao yawe tofauti? Yawe tofauti. Wangapi ambao wanaamini haya ni majira mapya ambayo mambo mapya yanakwenda kutokea kwenye maisha yao? Wangapi wanaamini hivyo? Haleluya. Na wangapi wamekwisha kuelewa ya kwamba hawawezi kufanikiwa wao wakati hakuna mafanikio yale ya jumla ya ufalme wa Mungu au nyumba ya Mungu au kanisa la Bwana? Wangapi wanajua hilo? Wewe ambaye bado hulielewi vizuri, soma habari za wana wa Israeli walipokimbilia kujenga nyumba zao, kufanya biashara na kufanya mambo yao binafsi, wameteleza nyumba ya Mungu, kiliwatokea kitu gani? Lakini aliwaamuru kwamba nirudieni ninyi na mimi nitawarudia ninyi. Ukijali nyumba ya Mungu, ukijali kazi ya Bwana, ukijali ufalme wa Mungu, kama ambavyo Bwana Yesu pia alisema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Kwa hiyo tunataka baraka za kimwili na baraka katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu, mafanikio katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Nataka ndoto za maisha yetu ziweze kutimia. Nataka yale ambayo Mungu ametuahidia yaweze kutimia.
Tunatakiwa kwanza tuijali nyumba ya Bwana, tukubali kujidhabihu. Haleluya! Kama ni kutoa, toa bila kujihurumia. Kama ni muda wako, usiwe mtu mwenye udhuru udhuru tu, mimi na mambo mengi na mambo mengi. Sasa ndugu zangu, kuna vitu vingine tusiviseme, maana sikuombei mabaya, lakini usipoutumia muda wako vizuri, ukautumia muda wako kwa ajili ya mambo yako tu binafsi, kwa ubinafsi wako bila kuugawa muda mwingine ukautumia vizuri kwa ajili ya Bwana, kuna siku Mungu atakufundisha kwa njia ngumu. Huo bize unaosema uko bize sana, unashindwa kufanya mambo ya Mungu. Uko bize kwa sababu wewe kwanza una uhai, pili una afya njema, tatu mambo yanakwenda tu vizuri. Niambie tu kama Mungu akiamua tu kuruhusu tu vitu fulani vitokee, mambo yaende ndivyo sivyo, utasema niko bize? Utakuwa bize kwenye kitanda cha ugonjwa, umelazwa, umefanywaje? Utakuwa bize huko eh? Unaweza kaishia kuwa bize kwenye kuumwa, ila hautafika huko kwa jina la Yesu aliye hai. Hautaumwa kwa jina la Yesu aliye hai. Maana wewe ni mtu ambaye unapoyasikia haya unayatii. Tunasema haya kukumbushana, kutiana moyo. Ninakuombea mema, sikuombei mabaya. Ila usiruhusu Mungu akufundishe kwa njia ngumu. Uwe mwepesi unaposikia neno la Bwana kwa namna rahisi kama hii, lipokee, ulitii, lipa gharama, utayaona mafanikio. Na mafanikio ambayo unatakiwa uyatamani sana ni kwanza ni yale ya nyumba ya Mungu. Unaposikia kwamba zinahitajika milioni 30 kwa ajili ya miundombinu ndani ya mwaka huu, yani wewe jishughulishe, Mungu tupatie hizo milioni 30. Uzuri wa Mungu, ukiomba sana huwa anaanza na wewe mwenyewe, yani ndio uzuri wake. Halo. Sasa usije ukaanza kuogopa kuomba kwa Mungu. Sasa mimi nikiomba sana Mungu anaweza kaanza na mimi ataniambia nitoe sijui kitu gani, nitoe kiasi. Ila tunataka baraka za Bwana. Omba Mungu, tunahitaji milioni 30. Tunahitaji milioni 30. Wewe omba tu sana. Atawaza mwanangu, mimi nimesikia hayo maombi yako. Ila wewe una hiyo 10,000, toa kwanza hiyo 10,000, alafu hizo zingine zitapeleka namna nyingine. Halo? Kuna watu Mungu anaweza akasema na ninyi vitu ambavyo sio vyepesi, lakini vinataka uwe rohoni. Unaweza kawa una kiwanja unasema mimi sasa nimechoka nyumba ya kupanga, nataka nianze ujenzi, au ndio umeanza ujenzi, alafu Roho Mungu anasema kwamba kiwanja hiki toa kwa ajili ya Bwana kwanza. Alafu ukitii utakuja kupata kiwanja kingine na nyumba. Inawezekana unaweza kubaki na kiwanja miaka 10 hujajenga. Lakini unaweza ukakitoa kwa Bwana, Mungu atakapokupa kiwanja hakupi kiwanja tu. Kwanza anaweza baada ya kiwanja anaweza kukupa nyumba. Halo? Halo? Yaani ndio yanayotokeaga hayo. Na ukifanya wewe haina maana utakuwa wa kwanza. Kuna waliofanya sana mambo ya namna hiyo. Kuna watu mambo yakiwazidia wanauza mpaka nyumba wanazoishi. Anaikimbia nyumba anaiuza ili kujinusuru kutoka kwenye hali fulani ngumu. Lakini unaonaje kama Mungu angesema na wewe kwamba hiyo nyumba unayoishi itoe sadaka, alafu wewe rudi kwenye kupanga. Sasa mimi sikupi hayo maelekezo maana mimi sina amri hiyo, ila nasema tu ni mifano. Ni vitu ambavyo huwa vinatokea. Mungu akisema nawe kitu cha namna hiyo, utaitikiaje? Utaanza kukemea, kwa Yesu, pepo toka. Pepo toka. Huyu ni roho mchafu kabisa. Yaani mimi tena nianze tena kupanga nyumba wakati Mungu alishanibariki, alinipa nyumba. Una kagari kamoja, unasema kama hii gari hii naitaka sadaka. Ni vitu ambavyo vinatokea. Vitu vinatokea. Usione makanisa watu wamejenga majengo makubwa, wamefanya vitu vikubwa. Kuna watu walio sacrifice. Kuna watu wanauza magari, anaanza kupanga daladala wakati alishazoea kuendesha gari yake mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna ujenzi kanisani, fedha inahitajika, alafu Roho wa Mungu anasema kwamba gari hii uza. Sasa Mungu ni mwaminifu. Unaweza kuvumilia kwa muda, baadaye anakupa gari ambalo ni nzuri kuliko hata ile uliyoiuza. Huwa natoa mfano wa wale vijana wawili kule Morogoro. Walifilisika maana ilikuwa hela inapatikana yote inaenda kwenye ujenzi unaoendelea kanisani mpaka wakakata mitaji. Lakini baada ya muda mfupi tu, wala sio mrefu, ule ujenzi ulipokamilika tu, Wale jamaa wakawa ni wafanyabiashara wakubwa wenye mitaji mikubwa. Bwana akawa amewabariki, amewainua sana. Unataka baraka, unataka mafanikio. Ilikuwaje kwa Ibrahimu? Alijaribiwa kwa mwanae wa pekee. Alipomwachilia, akawa radhi kumwachilia, Mungu akasema sasa nimetambua. Sasa nimetambua kwamba unanicha. Mungu atatujaribu sana sisi wana TOC. Katika majira mapya ya kuinuliwa, tutajaribiwa katika maeneo mbalimbali na kutia moyo. Kama ni mtihani, usifeli. Usifeli mpendwa. Utajaribiwa mara katika lile, mara katika lile. Ni kwa sababu Mungu anataka kuinue. Vitu vitokee, visibakie tu kwenye ahadi ambazo zimeshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Anataka vitokee vije kwenye uhalisia. Sasa ukija mtihani wowote ule, faulu kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini ili kwamba uweze kufaulu kirahisi, dumu katika maombi. Bwana Yesu atusaidie. Jamani, nisiendelee sana, lakini nadhani tuishie hapo. Nimesema faida ngapi za maombi? 4. Ya kwanza ni nini? Kuisha usikivu wa kiroho. Namba 2 ni nini? Kuimarisha misuli ya imani. Namba 3 ni nini? Kupata nguvu za kubakia kwenye lengo hata kukiwa na mapito, majaribu, umeyumbishwa, umefanywaje, umesikia kile, yaani hauambiliki, wewe unabaki tu unaamini na unabakia kwenye ile lengo hata litimie. Na namba 4 tumesema ni kupata neema ya kujidhabihu kwa viwango vipya. Tusimame kwa miguu yetu. Nasema asante, nasema, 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 wewe ni Alfa na Baba, wewe ni Alfa, wewe ni Mungu wangu. Nasema asante Mungu wangu. Nasema asante, nasema Baba, nasema, nasema, nasema Baba, nasema. Jina lako Baba libarikiwe sana. Asante Bwana, asante sana Bwana, asante sana Bwana, katika jina la Yesu aliye hai.